Kumekuwa na fununu kwamba sijui nani anaongoza, mwingine anasema hesabu isitishwe isihesabiwe. Hatujui kufikia sasa kama matakwa ya Anne Waiguru ambaye ndio gavana wa sasa yametekelezwa na kufuatiliwa kwamba wasihesabu kura kwanza, ama hesabu zimehesabiwa na zinatangazwa. Martin.
Naam, Lofty, vilivyosema ni kwamba hapa katika kituo cha kuhesabia kura katika eneo bunge la Gichugu, shule ya upili ya wavulana ya Kianyaga, na hapa ndipo kituo kikuu cha kuhesabia kura katika eneo hili la Gichugu. Na hapa jana usiku ulivyosema ni kwamba kulikuwa na vurugu hapa jana usiku, kwani mgombea ugavana na aliye gavana wa sasa kwa chama cha UDA, anagombea kwa chama cha UDA, aliweza kusema kwamba kulikuwa na njama ya kuleta ballot boxes katika eneo hili. Mbili zilikuwa na fomu, zilikuwa na zile matokeo ya ugavana, na alisema kwamba hayo ilikuwa njama ya kujaribu kuiba kura, lakini ilibainiwa kwamba ballot boxes hizo zililetwa ilikuwa njia halali, lakini vile walivyosema ni kwamba zilikuwa zinaletwa kwa njia isiyojulikana kivipi, na kulikuwa na drama hapa nilivyosema, na nilichoshikilia hapa ni moja ya vituo inaitwa ni fomu ya kutangaza ile matokeo ya Member of County Assembly, yani mwakilishi wodi, imeandikwa hapa form 36A, na nimechukua tu hapa chini, naona iko na muhuri wa IEBC hapa na imetangazwa baadhi ya matokeo hapa, iko na wagombeaji 12 hivi, na nimeweza tu kuichukua tu hapa chini, ni baadhi tu na kuonyesha ile evidence, yani kulikuwa tu na drama maafisa wa usalama walikuwa hapa kwa wingi na vitoa machozi pia zilitolewa, lakini msimamizi wa uchaguzi katika eneo hili anasema kuwa matokeo wameweza kupokea matokeo yote katika vituo vyote vya kupigia kura katika eneo bunge hili 181, na sasa hivi tunatangaza ameweza kualika wanahabari na washikadau wengine katika uchaguzi ya kina maejenti wa wagombeaji ili kuweza kushuhudia matokeo yakitangazwa rasmi. Na sasa hivi tunangoja, hakuna shughuli yote inayoendelea kwa sasa, lakini tunangoja kuona iwapo nini kitaendelea. Na nilivyokueleza ni kwamba kinyang'anyiro cha ugavana hapa kimeshika kasi sana kati ya mgombeaji wa UDA na aliye gavana wa sasa Anne Mumbi Waiguru na mwakilishi mwanamke katika eneo hili ambaye ni Purity Wangui Ngirici. Na matokeo sasa hivi hatujaweza kujua rasmi ni nani anayeongoza, lakini kinyang'anyiro hichi kimeshika kasi sana, na jana tuliweza kushuhudia matokeo ya eneo bunge la Ndia yakiweza kutangazwa jana usiku, na ili tathminika rasmi ni kwamba mgombeaji wa independent, yani mgombeaji huru Purity Ngirici alikuwa anaongoza katika eneo hilo na kura 21,000 na kura 25, na yule mgombeaji wa UDA alikuwa wa pili na kura 19,670 ndiye aliyekuwa. Ukiangalia vizuri, hiyo ni tofauti ya kura takriban 1,000 hivi. Kwa hivyo kinyang'anyiro hichi kimeshika kasi sana, na kuna maeneo bunge mengine katika eneo hili, eneo bunge la Mwea sasa hivi bado wanaendelea kukagua matokeo hayo ya katika polling station ambayo yameletwa kutoka vituo vya kupigia kura 236. Na sasa hivi katika eneo bunge la Kirinyaga ya Kati matokeo wameweza kupokea matokeo yote kutoka kwa zile vituo vya kupigia kura vyote, wameweza kupokea matokeo hayo, na tunangojea iwapo kuona kana kwamba yatatangazwa katika wakati wowote huu. Na katika eneo hili pia la Gichugu pia tunangoja kuona iwapo returning officer katika eneo hili ataweza kutangaza matokeo hayo.